Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ujio wa Yanga umetupa changamoto kwa kweli, tumefurahia sana kuona Yanga, na tunachokitaka kikubwa zaidi ni pointi tatu tunahitaji. Ya vijana mnaona wana train sasa hivi wako kwenye mazoezi na tunapambana sisi, hatutaki mamluki hata mmoja aruke, manake kila saa tuko na wao Bennett, hamna mtu wa kuingilia wala nini, na tunajitambua, na ndio maana yake tumeiita Yanga na bado tunapambana mwanzo mwisho.
Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba Yanga inatoa sapoti kwenu na nyinyi mnawapa sapoti?
Sisi mwanzo mwisho tumeshajipanga, tumeshapambana sana, tumeendesha michango ya grupu, tumetengeneza kama jioni tumewatengenezea chakula kizuri sana wachezaji ili waweze kupata nguvu ya ushindani.
Wapinzani wenu wanatumia udhaifu wa migogoro ndani kuwamaliza. Hili likoje hili?
Na sisi tunapenda hivyo kwa sababu wanaona sisi ni walegelege na tuna migogoro, lakini tunashinda. Mpaka sasa hivi tunaongoza mbali sana na pointi kama 11 hivi kama sikosei. Kwa hivyo hiyo nayo ni changamoto, lakini usiogope juu ya hilo. Na hii migogoro iliyo sasa hivi hatuna migogoro tena. Tunachotakiwa tu ni uchaguzi, tupate viongozi bora na wale viongozi waweze kutuwakilisha, ndicho tunachokisubiri kwa sasa.
Kiukweli ni jambo la furaha sana kuona kwamba timu yetu ya Yanga imekuja katika mkoa wa Arusha, na sisi kama wanayanga na tawi haswa la Arusha tuko vizuri, tumejipanga vizuri kuanzia mapokezi, mmeona wenyewe namna ambavyo tumewapokea vizuri, lakini vile vile tuna imani na timu yetu japo tuna hali ngumu, lakini vile vile wanayanga tumekuwa tukijitoa kwa namna moja ama nyingine, na niwaambie pia wanayanga waendelee kujitoa kwa ajili ya timu yao. Kubwa zaidi tunategemea pointi tatu muhimu, kwa sababu mmeona Yanga imekuwa ikifanya vizuri na mikoani, kwa kwanza ni kwamba tutafungwa, lakini tumetoka na pointi tatu ambazo ni muhimu sana kwa ajili yetu. Kwa wakazi wa Arusha tu ni wasisitize kwamba timu ya wananchi, timu ya Yanga, timu ya kimataifa imeshafika Arusha. Kwa hiyo ni wao tu waweze kufika katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Mechi itachezwa siku ya Alhamisi na waje kwa wingi, kwa sababu pia namna ya wanasema mchezaji namba 12 ni mshabiki. Kwa hiyo ni waambie wana Yanga kwamba timu ya wananchi imeshafika katika mkoa wa Arusha.
Tumaini yetu ni ushindi. Yanga si unaijua ni timu ya ushindi sasa hivi wewe, yani Yanga unatakiwa mpaka firimbi ya mwisho ilie. Yaani wewe ukingojea Yanga eti unacheza eti unalalalala ujue utapigwa muda wote. Yaani wewe unatakiwa cheza mpira.
Ehe, unawaambia nini mashabiki wa soka Arusha na wanachama?
Mashabiki wa soka tunawaambia wajitokeze kwa wingi kwa sababu Yanga imekuja. Na Yanga ndio timu ya wananchi, kuna timu zaidi ya Yanga?
Ehe, nini kimefurahisha zaidi kuwaona Yanga Arusha? Kwa muda mrefu Arusha hatuna timu ya ligi kuu.
Ni kweli tumefurahi sana kuiona timu ya Yanga kwa sababu kwanza muda mrefu hatuna timu za ligi kuu. Alafu pili ni timu bora. Ndio timu yani wanasema ile neno timu ambayo mabingwa nini, nasema nimelisahau kidogo ile neno. Mabingwa wa kihistoria. Hakuna bingwa kama Yanga wa kihistoria Tanzania hii.
Mpaka sasa hivi tunaposema tumeweza kuipokea timu vizuri. Tulipokea kutoka Kia na huku barabarani kote walipata mapokezi mazuri, watu walikuwa wamejaa barabarani, washabiki wengi walijitokeza mpaka hotelini walipofikia ma Silent. Na sasa hivi tumekuja hapa Aga Khan kwa ajili ya kufanya mazoezi kidogo na tutaendelea, na wamekuja wachezaji 18 pamoja na viongozi 8. Kwa hiyo sasa tupo tunaendelea kutoa hamasa kama kawaida. Sisi kama Yanga Arusha tuko pamoja nao, tumewapokea vizuri na tunaandaa vizuri na tunahakikisha kwamba wataishi hapa vizuri na tutaondoka na ushindi na tutawaga siku akiondoka na ushindi wao.
Nasikia mnasema mnaumia kutokuwepo kwa kocha Zahera. Nini shida?
Hapana, hakuna shida yote. Kocha amepata matatizo kidogo tu ya kifamilia ambayo amekwenda Ufaransa kwenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia na atarudi tarehe 26. Na yupo kocha msaidizi Noel Mwandila ambaye anaendelea na timu kama kawaida, hakuna tatizo lolote.
Ehe, mnawaambia nini mashabiki wa soka mkoa wa Arusha na wanachama wa Yanga?
Mashabiki napenda wajitokeze kwa wingi siku ya Alhamisi kuishangilia timu yetu, tuipe support ya nguvu, kwa sababu sisi kama ni uwanjani pale tunakuwa ni mchezaji namba 12.
Golisten Anderson Chicharito kama msaidizi wa afisa habari wa klabu. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka safari yetu ya kilomita kama 600 tumefika salama. Wachezaji wote ambao tumekuja nao wote wako salama na wako katika hali nzuri, na kama unavyoona tayari jioni hii tunafanya mazoezi yetu ya kwanza kabla ya kufanya mengine ya kesho kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu wa kesho kutwa.
Mara zote tunapojipanga katika mchezo, tunajipanga mchezo yote tunajipanga sawa kupambana na kutafuta pointi tatu muhimu sana uwanjani. Kikubwa ambacho tunakuja huku Arusha kuja kukitafuta ni pointi tatu kutoka kwa wapinzani wetu Afrika Lyon. Tunatambua kwamba ni timu nzuri, ina uzoefu mmoja, ilishuka imerudi tena ligi kuu, ina wachezaji wenye uzoefu. Pia ni timu ambayo ya kule kule mjini, kwa hiyo lazima mechi itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi kama ambavyo watu wengine labda wanafikiria kwamba sababu Yanga anashinda kila mechi basi mechi itakuwa rahisi sana kwao. Pia tutakuwa na pengo la mwalimu wetu ambaye hayupo katika mechi hiyo, lakini naamini kwa maagizo na programu ambayo ameacha kwa mwalimu msaidizi itakuwa rahisi kwetu kupambana na kupata pointi tatu.
Tunaona wachezaji mmekuja nusu, wamekuja nusu, 18 peke yake, wengine wako wapi?
Mara zote wachezaji wanaotumika kwenye mechi ni wachezaji 17 tu. Kwa hiyo lazima unaposafiri kwenda mkoani huwezi kubeba wachezaji wote 33 ambao tunao. Kwa hiyo tunachukua wachezaji ambao wako fit na kuelekea mchezo husika, ndio maana tunakuwa unaona tumekuja 18. Na katika kikosi chetu kuna wachezaji kama watano ambao wanakosekana. Andrew Vincent yeye ni majeruhi. Kamsoko pia ni majeruhi. Juma Mahadhi ni majeruhi. Papi yeye hayupo kwa sababu ana matatizo ya kifamilia, amefiwa na baba mkwe wake, kwa hiyo alisafiri kwenda Kongo. Kwa hiyo nafikiri kwa hao pamoja na Mrisho Ngasa, yeye ana kadi nyekundu, nafikiri tunafahamu. Kwa hiyo huu ni mchezo wake wa mwisho. Faisal ana kadi tatu za njano, kwa hiyo mchezo huu pia atakosa. Kwa hiyo ndio maana unaona wachezaji hao kama wachezaji sita hivi hawapo hapo kwenye kikosi kwa sababu ya matatizo hayo tu madogo madogo.
Sasa kukosekana kwa wachezaji hao hakuwezi kuathiri kikosi na matumaini yenu ya kupata pointi tatu nyumbani?
Itakuwa ni ngumu kwa sababu tunapocheza timu yetu inasajili wachezaji 33 na wachezaji wote 33 wana umuhimu kwenye mechi, kila mechi, na anapokuwa huyu hayupo tunajua nani atumike ili tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo naamini kutokuwepo kwao haitaweza kuathiri chochote. Sasa nitafanya wenzao waweze kupambana na kupata pointi tatu.
Mashabiki wa Arusha hawajaiona timu kwa muda mrefu, mmekuja Arusha, una kitu gani cha kuambia kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Alhamisi?
Nafikiri ndio muda wao mwafaka kuja kuona ile ambayo huwa wanasikia labda na kuona kwenye TV na kwenye maredio kwamba Yanga wana fight, wana spirit ya kufight na kushinda kila mchezo. Kwa hiyo waje kwa wingi uwanjani, waje kuwapa support. Unajua mara nyingi mashabiki ni wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanapokuwa wengi kuwapa support vijana, basi vijana nao wanakuwa na moyo wa kupambana na kupata point tatu.
Na mbona taarifa hazijawekwa wazi kwamba mwalimu amekwenda wapi?
Taarifa zimewekwa wazi, sababu mwalimu kabla hajaondoka alishaongea na baada ya kuondoka aliongea. Mwalimu ameenda kwa Ufaransa na mambo ya kifamilia tu madogo kwamba kule anapoishi alikuwa yeye mwalimu ni Mkongo, yule alichukua uraia wa Ufaransa na alioa Mfaransa, lakini yule mwanamke wake alikuwa na matatizo ya kifamiliani kwao. Kwa hiyo kwamba ilikuwa ni tarehe ya hukumu ilishatoka na hukumu ilishapatikana, kwa hiyo ilikuwa ni kwamba tarehe yake ya mahakama ni tarehe 21. Kwa hiyo lazima afike kule kwa ajili ya hiyo hukumu na kusawazisha tu mambo ya kifamilia akae sawa, then tarehe 25 atarudi, tarehe 26 atakuwa anaanza kazi yake.
Inasemekana.